Swali yangu ilikuwa ya wanasema swali ile kimungu Mungu mwenyewe katika furaha leo nimefurahi, naona sijui naanzia wapi, lakini nataka niseme hii kitu ambaye adhim na Allah Taala takiwa Waislamu yeyote, mtu yeyote anaangalia yani hafla hii amwombee Allah Taala watu wametoa mali yao, nafsi yao, juhudi yao, fikra yao, maana hii kitu kubwa sana. Kama nimesema awali hapa, sisi watoto wetu wanahifadhi Qur'ani, lakini kuhifadhi Qur'ani sio maana yake kila kitu imeisha. Qur'ani inaitwa kitu na ulumu yake. Kisoma Qur'ani, jinsi ya kusoma ina qiraat. Sasa watoto wetu wanaenda nje, wanaenda Misri, Libya, wanahangaika, lakini alhamdulillah leo tumepata sisi faraja kubwa sana. Watoto wetu hawaendi tena nje kuhangaika, watasoma hapa hapa na walimu wanafundisha viraat au qiraat na ulumu alquran, watakuwa hapa katika kulia hii ambayo leo tumefungua. Sasa ni hii khairi kubwa hii, kama inaonyesha kitu, inaonyesha Tanzania nchi wa khairi, nchi wa amani. Kila mambo khairi ya Qur'ani inafanyia nchi hii kuliko nchi nyingine ambaye bahati hii hawabati. Na hii kwanza kwa tushukuru Allah, alfadlu lillahi awalan, thumma serikali yetu, serikali ambaye wako karibu sana watu wa dini na uhuru wa dini yetu, nchi amani. Wananchi wa Tanzania pamoja dini yao tofauti, lakini wanakaa pamoja, wanaheshimiana. Hii imesababisha watu waje hapa kwetu leo kutoka Saudia, kutoka Qatar, kutoka Kuwait.